Tena na tumerudi kwenye breki na karibu kwa kuendelea kusikiliza ama kutufuatilia kwenye Jukwaa la Mzalendo. Ni makala yako kabisa ambayo yanakusababisha wewe kujua jinsi gani ambavyo unaweza kuwa mzalendo wa nchi yako ama mzalendo wa Afrika kwa ujumla. Na tumeishia pale ambapo unaweza kuwa ni mlinzi wa nchi yako ama kile ambacho kiko juu ya ardhi, kile ambacho kiko juu ya anga, kile ambacho kiko juu ya maji. Kwa hiyo unatakiwa ulinde mipaka yako. Hapo ndo tumeishia, na karibu tena ndugu Hidi Mloko Kweli.
Asante sana. Ni seme tu kwamba kama tulivyosema katika kifungo cha 3 walivyosuka wakoloni kwamba watujengee mazingira ya kwamba tusitajirike. Nafikiri ni muda mzuri sasa kwamba wakongomani waamke, waweze kuwa kila mmoja kufikiria nafasi ya kujitajirisha, kuwa na uwezo wa kujitegemea kila mmoja binafsi kwanza, alafu tuingie tuvuke katika sekta hatua ya pili ya kujitegemea kama jamii, ya kujenga uwezo wa kujitegemea kiuchumi, hatua ya kwanza kama taifa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo naomba kufikia hapo, mfungamano kama jamii, mfungamano kama wa umoja kama taifa. Lakini ni hatua ya kila mmoja wetu kuwa na sababu za kuweza kujitegemea, kuwa na uwezo wa kuzalisha mali au kutumia rasilimali zetu za ndani, na kama ni nchi kwa ujumla au viongozi kwa mazingira ambao iwe serikali kuu au serikali ndogo ndogo, kila mmoja kwa mazingira aliyoko ana sababu za kujenga mazingira ya pale alikosimamia pao na uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Itakuwa ni mazingira ambayo itasaidia sana. Na nikazungumzia kwamba kwenye sekta ya elimu kuna ni vizuri pafanyike mapinduzi makubwa kwamba elimu yetu ipewe uwezo wa mtu kuwa akitoka shuleni ana uwezo wa kuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya nini? Ya jamii. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu na ni vyema sana pazingatiwe hapo. Elimu ya siasa au elimu yetu ikipewa uwezo wa elimu ya siasa kuwekwa ndani, watu watakuwa na uwezo wa kutokeza wanafunzi ambao wanapotoka shuleni ana uwezo wa kuja kutatua tatizo ambazo ziko katika jamii au kutatua kero ambazo ziko katika jamii zetu. Kwa hiyo badala ya kuja kumpata mwalimu mwanafunzi au ambaye amegraduate ambaye anabaki ni msomi tu, yuko full en français, wengine wanajiita je connais tout, yani hataki aambiwe kitu, ni kwa sababu kwamba amepewa elimu yenye uwezo wa kujua lugha peke yake, lakini hana uwezo, hana ujuzi wowote ule wa kutatua kero za jamii. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya mapinduzi katika sekta ya elimu na hata katika mazingira mengine ya uzalishaji kiuchumi. Kifungo cha 4, tushuke tuendelee, tuvuke katika hilo. Kifungo cha 4 kinazungumzia kwamba wachukuliwe kwa namna zote na kuwaepusha wasiwe matajiri, watu wenye kujiweza, ili wasije wakajilinganisha na sisi na kutuonea. Watu weusi wasitajirike kwa kuwafanya kila siku waukiri umaskini kwa usemi wa kuwa ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Mwafanye kulipa kodi au kutoa sadaka kila siku kwenye ibada ya Jumapili. Mutumikishe zile pesa zinazotolewa kwa ajili ya kusaidia maskini kwa kufungua maduka yenu fasi zote na kugeuza maeneo ya injili au mishonari kuwa vituo vya kiuchumi. Kwa hawa ambao walikuwa wanaelekezwa kifungo hicho ni akina nani? Walikuwa ni wale wa mishonari ambao walikuja kuwa wanaanzisha makanisa au madhehebu katika maeneo tofauti tofauti nchini mwetu Kongo.
Yeah. Makanisa.
Kwa utajikuta kwamba wao ndio walikuwa wafanya siasa wakubwa wanaosaidia ukoloni kuota vizuri kabisa, kuweka mizizi kabisa katika nchi yetu. Na leo hii unaona utakuta kwenye utamkuta pastor anapiga vita kwamba ninyi msijihusishe na mambo ya siasa, ni ushetani, ni upagani. Anashindwa kuelewa kwenye Biblia yani historia Biblia yote imetawaliwa na wafanya siasa. Akina Musa.
ambaye alikuwa ni mfanyasiasa mkubwa, Mungu kamtumia huyo huyo akaenda kuokoa taifa nzima kutoka kwenye taifa la Misri, eh?
La Misri.
Akina David, Daudi, akina Nehemia wametawaliwa wote ni wafanya siasa. Lakini utamkuta mtu anasimama na ushupavu wote anapiga vita Wakristo, msijihusishe na siasa, ni shetani, ni upagani. Ninyi ambao mnayojua haki, Biblia yenyewe inasema hilo, ndio mnatakiwa muingie madarakani kwenye siasa, kwenye uongozi huko, ili muoneshe haki ya Mungu kwenye siasa huko, kwenye serikali. Sasa tunapojiepusha na serikali, tunapojiepusha na masuala ya nchi, na maana tunaishije sasa? Na tunaishi hapa bado tuko katika nchi hii moja. Kwa hiyo niwatie moyo tu wasikilizaji kwamba siasa ni maisha yetu ya kila siku ya kuishi. Hauwezi ukaiepuka. Ni mbinu za kuishi, ni mbinu za kufanya kitu chochote kile kwa katika kuleta mafanikio ya nchi na mafanikio ya jamii au mafanikio binafsi bila kumwaga damu au bila kupoteza haki ya mtu. Sasa kama hizo ni mbinu, ili upate uowe unatumia mbinu, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa si umetumia siasa kwa tayari. Kwa hiyo ni maisha ya kila siku ya kuishi. Kwa hiyo katika sekta ya nchi sasa ni katika kutatua matatizo ya nchi na kuleta ubora wa maisha ya jamii au ya nchi kwa ujumla.
Kweli ya.
Kwa hiyo tujihusishe na siasa, ni kitu ambacho ni muhimu, na vile vile walitumia mbinu hapa ya kwamba wa kupotosha maandiko. Kwa hiyo utakuta katika imani kuna mengi ambayo wakoloni walipotosha, ikiwemo majina ya makufuru ya Mungu na ya Yesu Kristo au mwana wa Mungu. Walipotosha mengi, ikiwemo hata na yeye mambo kama haya ambayo wanasema ni vigumu ngamia kuingia katika mbingu, ufalme wa mbingu. Ni rahisi ngamia kuingia katika ufalme wa mbingu kuliko tajiri. Utajikuta mtu mpaka leo hii kuna watu wakongomani wengine ambao wanaamini kabisa ukiwa tajiri hautaingia mbinguni,
Biblia inasema ni rahisi ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu.
kuingia katika ufalme wa mbingu. Kwa wanaamini kwamba ni utajiri huu wa utajiri kabisa.
Iko ni maana tofauti ile. Kuna matajiri ambao wanategemea nguvu za giza na kuna matajiri ambao wameneemika kabisa kupitia njia ya Mungu. Kwa hiyo wale wataenda mbinguni, na ndo kwa maana ikasema kwamba wale ambao wanategemea nguvu za shetani ndo ni rahisi kingamia kikubwa kile kikapita kwenye tundu la shindano, maana mlango wa mbinguni
Ndio. Ni mwembamba.
ni mwembamba unalinganishwa na ile tundu ya shindano. Kwa hiyo ndo maana mfano sio kwamba eti tajiri hawezi akaingia mbinguni. Tumikisha utajiri wako kwa kumpenda Mungu, kwa kumtolea Mungu sadaka, utaingia mbinguni. Lakini ukitegemea bwana bwanga bwanga ndugu yangu
Degree. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe mbinguni anafurahi anapotuona tumefanikiwa.
ni kweli.
Na sisi ni wana wake, ni watoto wake.
Hapendi tuteseke.
Anafurahi, hapendi tuishi maisha ambayo hayatufanani. Kwa hiyo kila mmoja ameitwa katika ulimwengu, amemleta kwa makusudi na anataka afanikiwe, aishi kwenye kile kusudi ambayo Mungu amemleta katika ulimwengu.
Kweli.
Lakini unapokuwa tajiri kwa masuala ya kiuchumi, niseme hili sentence nafikiri ni rahisi kueleweka, nisizunguke sana. Kwa masuala ya kiuchumi au kwenye nafasi ya kuishi kama tunavyoishi kama binadamu wengine hapa duniani, ishi kama vile hautokufa. Lakini kwenye masuala ya imani, uishi kana kwamba ulimwengu unakwisha leo leo. Kwa hiyo kama ni masuala ya kuachana na ubaya na uovu au na dhambi, yani leo leo hii ni vizuri unaachana na huo uovu. Maana hujui leo leo parapanda inaweza ikapigwa na ikawa firimbi kwisha.
Yeah. Maana Biblia iko wazi, inasema kwamba kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu.
Kesheni ndio. Wala saa.
Kwa hiyo ni vizuri sana tukazingatia leo yetu hapana kesho yetu.
Amina. Yeah. Yeah. Kwa hiyo kumbe inataka kusema kwamba ni lazima tuishi maisha ya kila siku ya kujitenga na dhambi, kila siku kujitenga na uovu, lakini kwenye masuala ya kuishi kama mtu anaishi hapa duniani, tuishi kana kwamba hatutakufa leo. Na maana kama ni kuzalisha pesa, we tengeneza pesa mpaka zifike, kama mtoto trilionea, kama mtoto bilionea, ni vizuri uongeze juhudi ya kuchapa kazi kwa bidii ili vizazi vinavyokuja baada yako visije vikateseka na umaskini au na hali duni ya maisha. Piga kazi kwa bidii kabisa, lakini usimsahau Mungu.
Ni kweli, na ndio kwa maana
Lakini usifanye uovu.
Au yeah.
Na kwa maana tuko hapa kwa kuzungumzia kwamba fanya kazi ili ukomboe taifa lako.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo soma ili ukomboe taifa lako.
Bila shaka.
Sio kwamba unasoma unakuja kuikaa na diploma yako ndani ama
Unalia wifi haijalipiwa.
na degree yako iko nyumbani. Kwa hiyo utakuwa je suis diplôme.
Yeah. Je suis diplômé, je suis diplômé, ah, j'ai fait la scientifique, j'ai fait ceci, cela.
Hapana diplôme. Unaona?
Lakini uwezo wa kutatua tatizo huna. Kwa hiyo amekumbusha jambo njema hapa kwamba kuna wengine ambao wanafika amegraduate, lakini yuko nyumbani tu hana uwezo wa kuzizalisha uchumi fulani.
Unaona? Unaona?
Kwa hiyo fikiria, usikatae kazi, kazi ni kazi.
Na kitu kingine,
We chapa kazi, haijamaanisha kwamba kwa sababu uko licencié ya en cela kwamba ndo ukose kuchapa kazi ambayo iko available. Kama kuna kazi mbele yako, we chapa. Kama una uwezo wa kuzalisha mradi fulani, we zalisha mradi. We angalia tatizo katika jamii, hivi nimegraduate lakini nakuja kwenye jamii unasema, ah, naona hapa kuna tatizo la maji hapa. Naweza nikafanya mradi wa maji hapa na nikawa nauza natengeneza maji.
unaona,
Hata kama hujasomea masuala ya hayo, lakini kwa sababu ndo tatizo liko katika jamii, ukileta suluhu yake, utaitwa msomi mjuzi, hautaitwa msomi peke yake.
ya maji ni kweli. Ngoja tutoe mfano kwetu binafsi. Sisi tuko hapa hatujasomea, right?
Yeah.
Lakini tumefanya hiki kuwa nini? Wanasema nini? Kuwa tuseme nini? Kuwa msaada, nitumie kwa njia hiyo, kuwa msaada kwa watu wengine. Tumeweza kuwa na watu ambao wanaweza kupata mshahara wake kupitia BIN K TV Online, na wakati hatujaenda huko kusomea vitu hivi, bali tume create tu kwamba na sisi tunaweza tukafanya kitu fulani kwa kusaidia jamii yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiki ndo
Naelimisha.
tunaelimisha hapa kwenye jukwaa la Mzalendo kwamba unaweza ukaenda kusoma kwa sababu ya kwa msaada, amini, unaweza ukaenda kusoma kwa sababu ya kusaidia jamii inayokuzunguka ama kusaidia watu wa Afrika nzima, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye tayari unajua kile ambacho unakifanya na kile ambacho kinaweza kuleta maendeleo kwa nchi yako ama kwa Afrika kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kwa tusifanye kwamba tumeenda shuleni, badala ya hapo unakuwa kwamba mimi ni msomi, unakuwa unaambia watu ambao hawajasoma kwamba mimi ni msomi, nimeenda shule, wao hawajaenda shule. Kwa hiyo Vingereza sana, Vifaransa sana, na kati ya unakaa nyumbani unasubiria mtu mwingine akuajiri, na ambaye unajikuta kwamba anakuajiri ni mtu ambaye hajaenda shuleni tena.
Hajaenda shule. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tusome kwa malengo ya kwamba tunakuja kufanya vitu vyetu wenyewe kwa sababu ya kusaidia jamii yetu, na ndo tuko hapa kwa sababu ya kutoa wewe ambao umeenda shuleni kwa sababu ya kujua tu kia tourner le monde.
Yeah.
Mi napenda haka kamsemo sana. Unaona? Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitasaidia watu wengine wakutegemee kwamba huyu jamaa alienda shule kwa sababu amekuja kutusaidia sisi ambao tulikuwa chini kidogo, tunapanda juu kwa sababu ya huyu ambaye alienda shule.
Ndio. Na kukazia ni kwamba ni vyema kwa mazingira yote, hata kama hujaenda shule, ni vyema uwe na kitu ambacho unakitoa kwa taifa kama mchango wako kwa kuleta ubora wa maisha.
Yeah.
Ninaposema ubora, na maana inaweza ikawa kwenye kutafuta usalama wa jamii au wa taifa, unaweza ukawa ni swala la kutafuta amani, inaweza ikawa kwenye swala la kutafuta ustawi, unaweza ikawa kwenye swala la kutafuta maendeleo endelevu ya jamii au ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mchango wako ni wa muhimu. Kama umesoma na ukatumia elimu yako ikasaidie jamii, utakuwa umesoma kwa faida ya jamii. Na ndio umuhimu wa elimu.
Yeah.
Unasoma ili uje usaidie jamii, hausomi ili kwamba inufaishe wewe peke yake. Ni sawasawa vile na karama, ni kama karama. Mtu akipewa karama huwa si yake. Mungu ameweka ndani yake ili isaidie watu.
Ni kweli, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu kwamba nitaka tu nikazie ile ambalo ndugu mtazamaji, mtangamazi,
Mtangazaji.
host wako alikisema, utakata hapo.
Tende, tende.
Hiyo kali. Okay, let's be serious.
Ndugu mtazamaji.
Kifungo Ai, pepo iishe guys. All right. Kifungo cha 5 kinasema kwamba tutumie namna hizi mbili kwa kuwatumikisha Wakongomani. Wamoja wawe watumishi wetu kwa kazi ya kizungu na manaboi.
Mhm.
Watu hao ndio tuwafanye waonekane kuwa wa muhimu na ndio watakao washawishi ndugu zao kujitiisha chini ya miguu yetu. Wengine wakae katika vijiji vyao vya asili kwa viongozi, kama viongozi wa wengine, chef de groupement mfano, vitu kama hivyo.
Mhm.
Na hapo uwezo wetu utawatawala katika makao yao yote hata ipate kuwa chini ya mikono yetu. Kwa unaona hii mbinu ilitumika kwa mazingira, nafikiri nilikuwa tushazungumzia hili, ni kana kwamba nimerukia tu. Inatumika mbinu, ilitumiwa mbinu ya kwamba baadhi ya watu waonekane kama vile kuwatumikia wazungu ni kitu cha muhimu, kwa vile maisha yao yanabadilika baada ya kuanza kuwatumikia wazungu. Na wengine wakawa wanashawishika waonekane kuwaweka kwa viongozi kule, ili kuwa kutumia fursa ile ya kuwashawishi wengine, wao wanakuja kuwatumikia wazungu. Utakuta kwenye niseme mfano wa mashamba kama walivyokuwa wakulima, utakuta kuna baadhi ya watu kule ambao wakulima wanafanywa, wanapewa wanaanza kula, wanafamilia mfano wanawajengea kidogo kanyumba, kamlango mmoja, milango miwili. Kwa hiyo yule mwingine ambaye hajafanya kazi kwenye zile shamba za wazungu anapoona kwamba jamaa, mbona huyu jamaa baada ya kuanza kufanya kazi kule tu amejengewa nyumba, kwa nini na mimi nisijihusishe pale? Unajikuta naye anaingiza mguu hapo. Kumbe ilikuwa ni mbinu kutaka kwamba kila mmoja awe tayari kujitiisha chini ya miguu yao. Na mpaka leo kuna watu wengine ambao wanatumiaga mbinu hizi kwa watu maskini au watu wa hali ya chini.
Yani
Anapokuja kuwatumikisha, anapokuwa kuwamtumikia, yeye anampa marupu, anamlipa kwa marupurupu.
mhm.
Alafu wale wengine ambao kidogo wanajifanya kama wanapinga pinga matendo yake ya uovu anayoyafanya ili kujilimbikizia mali, anatumia mbinu ya wale wale ambao ni wa karibu yake kuwapa pesa nyingi sana ili iwe nafasi ya kuwashawishi yeye kwamba jamaa, mbona baada ya kuanza kumtumikia fulani kule ameanza kulipa pesa nyingi sana kiasi hichi. Kwa hiyo unajikuta na wewe unaanza kuwa na ile shauku ya kwamba ngoja na mimi nijinyenyekeze kwa huyu jamaa, lazima niweze nikatoboa maisha hapa.
Ni kweli na kwa maana unajikuta matajiri wengi ama watu ambao wamefanikiwa kuwa na pesa huwa unajikuta anatoa hata gari kwa mtu. Jamaa mbona anakuwa anatembelea gari fulani hivi ya kumtumikia, kumbe kuna vitu ambavyo yule jamaa anapenda kutoka kwa ule mtu, unaona.
Baada ya kumtumikia huyu tajiri.
Kwa hiyo hizo mbinu zipo na zinatumika kwa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwa kuepukana na hizo mbinu. Unaweza kwenda sehemu kumbe haikukuwa ni sehemu yako hiyo ya kwenda. Unaona, kwa sababu ya kitu ya tamaa unaenda kukaa sehemu ambapo utakuwa unanungunika kila wakati.
Yeah. Kwa hiyo hata katika sekta ya kitaifa kuna kile ambacho mpaka leo hii wanakifanya hawa mabeberu hawa. Unakuta wanatoa misaada ambayo ni ndoano, ni namna ya ndoano. Kwa usipokuwa makini katika kupokea hiyo misaada ambayo inaitwa ni grant, mfano kama tunasaidia kwa ajili ya kupiganisha Ebola. Kumbe ni ndoano, wanakupa ili wao wanufaike zaidi. Kwa ni vyema kufunguka macho, ni vyema kuepukana. Misaada si kwamba ni mibaya kuiomba, lakini msaada hautakiwi kwamba uanze kufanya kutatua matatizo yako au kufanya kupiga hatua ya maendeleo baada ya wewe kupokea msaada kutoka nje. Unatakiwa uanze kukua kazini katika kutatua matatizo ya jamii, katika kutafuta ubora wa jamii, hata kabla ule wa nje haja kupatia msaada wowote.
Kweli.
Yeah, hilo ndio kitu ambacho ni muhimu na ninachohamasisha watu kwamba tuwe tunakifanyia kazi. Kipengele cha kifungu cha 6 kinasema kwamba Haifai kujiweka pamoja nao katika mihadhara, yafaa kujitenga na makazi yao ili wasituzoee, na hivyo watatuogopa katika utawala wetu, na hata wengine wao watakaozaliwa waingie katika makao yao yote bila maisha mazuri. Utakuta ni mbinu nyingine ambayo inatumika, ni kama vile Yesu alivyotoa mfano wa Mafarisayo.
Mm.
Wenyewe wanaonekana wanakaa kiti cha mbele hivi, sehemu za heshima heshima hivi. Na hata wanapomaliza ibada hivi anataka akae mlangoni pale ili asalimiwe na watu hivi. Utakuta kuna watu mpaka leo wachungaji wengine wana tabia hizo. Wanasahau kumbe ni vitu ambavyo inatokana na hizi mbinu ambazo zilitumika tangu hapo nyuma. Na si tu wachungaji, watu wengine wana hali hii za kuonekana wao wana maisha mazuri. Nakuta mtu yuko busy kupiga sape kila siku.
Mm.
Pesa zote anazozipata zinaharibika kwenye kutafuta mavazi tu badala ya kutengeneza uchumi. Kumbe ni zile mbinu ambazo zilitumika na wakoloni kutuathirisha kisaikolojia.
Yani, na labda tu niongeze hapo, na ndio kwa maana unajikutaga hao nchi zingine huwa zina tupiga vijembe sana sisi Wakongomani, ikiwa namaanisha kwamba wanatuambiaga Wakongo bwana wanapenda mziki sana, yaani wao na mziki, mambo mengine anaweza akachukuliwa huko, wao wanapenda mziki sana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ambacho umekiongea hapo nilikuja kukumbuka kwamba huwa tunapigwa vijembe kwa vitu ambavyo sisi tunavipendelea sana, kwa sababu sisi Wakongomani tunapenda mziki na tunapenda kuonekana vizuri, unaona, maisha ya luxury, unaona, anapenda aonekane kwanza nje yuko safi kabisa, unaona, lakini maendeleo yake si mazuri, unaona.
Yeah. Luxury. Maisha. Yaani mtu analala pabaya lakini bora avae vizuri.
Watu wengine walikuwa wanatumia kuazima nguo anazima nguo ili aende kuonekana, unaona, baadaye unajikuta anakuja, bwana, nipe nguo yangu. Sasa mbona unajikuta hata kama alikuwa anaenda kwa mwanamke, mbona sikunagi tena na ile jinsi fulani.
Kumbe ni ya kuazima. Yeah. Kwa hiyo tunataka tulizungumza ili tu ili kwamba kukutia moyo ndugu msikilizaji kwamba ni vizuri kuangalia, kuweka priority, kipaumbele chako kiwe ni kutafuta ubora wa maisha. Tafuta ubora wako binafsi kwanza, tafuta ubora wa maisha wa familia yako inayokuzunguka, tafuta ubora wa maisha wa jamii inayokuzunguka, tafuta ubora wa maisha wa taifa inayokuzunguka. Usiwekee mkazo sana kwenye mavazi au kwenye uonekane na watu kwamba wewe ni mzuri, wewe una talent nzuri kuliko wengine. Maisha ni kujengana, maisha ni tunafahana.
Ni tunategemeana.
Tunategemeana, yes, that's the correct word. Unaona? Tunategemeana. Usijihisi unajua sana kuliko wengine. Hakuna anayejua kila kitu katika ulimwengu huu na hakuna asiyejua kitu. Kwa hiyo kile ambacho unaweza ukawa umejua kwenye level hii, mwingine anaweza akawa amejua kwenye level hii. Kwa kile ambacho hujui unaweza ukawa uko doctor katika science, lakini haijamaanisha kwamba uko doctor katika theology.
Mimi ni kweli.
Kwa hiyo tunamhitaji mchungaji aje akufundishe theology.
Ni kweli. Kabla sijakukatikizia, jana nilikuwa nikipitia kwenye Facebook, nilikuwa nafuatilia mchungaji mmoja kutoka Kenya. Alikuwa na mlemavu fulani amemweka mbele huku, alafu akamzungumzia huyu mtu aliniombea maombi sana yu mimi kufika nafasi kama hii, ambaye hana uwezo wa kusema vizuri. Huyo mlemavu pia yuko kwenye wheelchair. Akawa sasa anataka kwa yale ambayo alikuwa anayafanya amrudishie wema kwa kumpatia pesa. Kwa alimpa pesa ambayo akasema kwamba hii pesa nakupatia, lakini mimi nataka wewe uibariki kwa maombi. Alivyoomba huyo mlemavu bwana, akwambia kanisa nzima ni kama Roho Mtakatifu
Alishuka.
ilishuka pale. Kwa watu walianza kujitupa huko kwa maombi tu ya ule mlemavu. Unaona? Kwa hiyo nitaka niseme hivi kwa sababu ya kwamba maisha tunategemeana.
Ndio.
Usimuone yule mlemavu kwamba hawezi chochote, kumbe ana Mungu ndani yake.
Bila shaka.
Atakaposema jambo, Ni jambo ambalo linakuja kutimia, kwa sababu Mungu anapita kulingana na kile ambavyo anaonekana. Unaona? Kwa maisha tunategemeana. Mi huwa na shauri kwa watu, unaposoma isiwe ni tusi kwa watu wengine. Unapokuwa na maisha mazuri isiwe ni tusi kwa watu wengine, kwa maana hujui kesho yako itakuweje. Kwa maana ulivyokuwa zamani sio hivyo ulivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo maisha yanapanda na kushuka, na ndio kwa maana tunasema kwamba tutegemeane. Kwa maana unaweza kuwa na pesa lakini utahitaji wafanyakazi. Tuseme let's say hizi company ambazo tunatumika, kwani yule CEO angeweza kujitumikia zile zote products mwenyewe? Hangeweza.
Haiwezekani.
Unaona? Kwa hiyo maisha tuko tunategemeana na tuwe na heshima kwa jinsi tunatofautiana tofautiana. Nikiwa na maana ukiwa ni bosi wangu ni heshimu mimi kama mfanyakazi,
Ndio. Na mfanyakazi naye unatakiwa ujue haki yako kama mfanyakazi.
na wewe
Ndio.
uchukulie, ujue mimi ni mfanyakazi, natakiwa ni act kama mfanyakazi kwa bosi wangu.
Bila shaka.
Na bosi naye unatakiwa act vizuri kwa mfanyakazi wako kama bosi.
Ndio.
Lakini watu wanajichukulia nishakuwa bosi bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Hata kitu kimeanguka hapo atahitaji tu ule mfanyakazi aende kukiogota, na yeye anaweza akakiogota pale akakiweka sehemu.
Bwana.
Bwana, tutegemeane, maisha ni kutegemeana.
Kwa hiyo ni tukazie tu tumalize kipengele hichi turuke kwenye kipengele kingine. Nafikiri wao walitumia mbinu ya kujitenga na waongozwa ili wale wao wanawaogopa waone kwamba hao ni waheshimiwa hao bwana, waheshimiwa hao, usiwachezee, usiwazoelee hao.
No, unajua jinsi kama president anavyoheshimiwaga vile.
Kwa hizi ni mbinu ambazo ilianza kutuathiri. Unakuta watu anapopewa dhamana ya uongozi anajihisi yeye ni bwana mkubwa wa kutumikiwa badala ya kuwatumikia watu. Na ndio maana unaona katika jamii yetu ya Kongomani, watu wakipewa uongozi wengi wanalewa kabisa. Wanalewa kabisa.
Niipate hiyo.
Wanajisahau kwamba wao ni wanapewa nafasi ya kutumikia wale ambao wamemchagua kuwa kiongozi. Kwa ni jambo la kujikosoa, ndugu wa Kongomani wenzangu na Waafrika kwa ujumla. Dhamana ya uongozi inaomba kutumikia, haiombi kujitenga na watu.
Na ndo kwa maana ina wakati wake. Miaka 5 ikifika utatoka, pia na wewe unakuwa unaongozwa sasa.
Yes. Unaongozwa na wengine.
Unaona?
Kwa hiyo ni vizuri uwe mwaminifu kwa kile ambacho umekiahidi, nitakifanya, nitafanya hivi, nipe kura zenu, nitafanyeni hiki.
Unaona?
Uwe mwaminifu, kitekeleze kwa wakati na kwa muda maalum. Maana ndiyo harakati inavyohitaji. Naomba uende kwa wakati, uheshimu muda wa utendaji kazi. Umepewa mwaka mmoja, basi heshimu huo muda mwaka mmoja, utumie vizuri katika kuongoza na kuleta mafanikio ya jamii yetu.
Kwa jamii na kwa nchi yako kwa ujumla.
Yeah. Kwa hiyo tuvuke katika kifungo cha 7 wanasema kwamba wakati wanapoonyesha hali ya maandamano yafaa kuua mmoja wao au zaidi ya mmoja kwa risasi kwa ajili ya kuwaogopesha, alafu ataogopa na kutulia. Kipindi watakapowaambia kuwa muache kutudanganya na kupora mali zetu, ninyi mkimbilie kwenye mateso, na wakizidi kusisitiza waiteni ndugu wananchi wenzetu. Hii ni mbinu ambayo ilitumiwa na hata unajua makambi za Tanzania, kwa wale ambao walikuwa wakimbizi Tanzania, jeshi la polisi lilikuwa likitumia mbinu kama hii inayolingana na mbinu kama hii wakati mwingine, hasa wanapotokea swala maandamano. Tunapotokea maandamano hivi, wanatumia nguvu, wanaanza kuwafunga wale waandamanaji. Kwa hiyo ile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kuanza kuzubaisha watu wasiendelee na ile harakati wanayoifanya.
Ila.
Yeah. Unajikuta watu wanaanza kuogopa, mimi kwamba kwa fulani nimefungwa. Anaombwa faini ya 500,000 ndo atoke kule dhamana. Mwingine anasema, mimi nitatoa wapi hizo, bora niachane na hizi harakati tu, anaacha. Kumbe kuliko wanasahau kwamba kuliko kufanya hicho kitendo kingewaletea hao kupata haki yao, wanaanza kujitulia, wanaona kwamba ni kawaida tuishi, ni bora tuishi, tuvumilie hivi hivi basi. Na ndivyo ilivyo mpaka leo katika